Yes, hello Mr. President. Hey, mambo vipi? Ni ndugu ya Lais. Nakupigia niweze kukupatia advice ingine hapa. Na siku ya leo nimekuja na advice upande wa mapenzi kwa vijana. Vijana ndio sasa nimekuja na ushauri wao kuhusu mapenzi. So unaona vijana wengi wamekuwa depressed, wamekuwa stressed up kwa sababu ya mapenzi, mpaka wengine wanajinyonga, wengine wanaanguka ndani ya maji, wengine wanauana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya mapenzi. Kwa hivyo kitu ambacho mimi naweza kukushauri kuhusu hao vijana sasa ni uweze kukodisha ile ndege yenye ulikodisha ukienda USA. Uikodishe uende nayo tena China, uingie kule ile supermarket kubwa, ununue redio kubwa sana. Kisha nunua hiyo redio kubwa uilete hapa Kenya. Ukishaileta hapa Kenya tuiweke katikati mwa Kenya, alafu uifungulie volume ya juu sana, kisha uite vijana wote wa Kenya. Wakisha kuja uwawekee ile wimbo inaimbanga, ile wimbo ya Alikiba yenye inaimba ati siku hizi hakuna mahaba. Ukishaweka hiyo wimbo, niko sure vijana wengi watadansi hiyo wimbo. Once wakishamaliza kudansi hivyo, inafaa waambiwe ya kwamba mapenzi siyo kila kitu. Ukiachwa wewe achika, na ukipenda na ukipendwa pendeka pia. Maana mapenzi siyo kila kitu. Kuna vitu vingi ambavyo mtu anaweza fanya kando na mapenzi. Vitu vingi muhimu ambavyo mtu anaweza fanya kando na mapenzi. Kwa hivyo wasijiue, wasiuane eti kwa sababu ya mapenzi. Waeke hiyo wimbo ya mahaba, siku hizi hakuna mahaba yenye iliimbwa na Alikiba. Wadansi ya kutosha, najua stress zitaisha. Na watarudi normal. Leo nimeamua sasa nikuje na ushauri yenye inaweza saidia vijana sana. Na niko sure nikiungana na wewe na wewe ukiungana nami tutawasaidia. Sawa sawa. Fanya hivyo, enda huko China, nunua hiyo redio kubwa ilete vijana wa dance kudance. Sawa sawa. Mimi nikwambia hii kazi mimi sitalegea. Hii kazi nitaifanya kufanya. Hii kazi ya ku advise. I'm not your chief advisor for nothing. Yeah. Sawa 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 sawa. Okay. Bye.